Karibu sana mfuatiliaji wa Theekempowerment TV. Hapa tunakuletea kitengo kipya kabisa kinachoitwa Weapons Unveiled. Katika kipindi hiki tutakuwa tukichambua kwa kina silaha na teknolojia za kivita kupitia vipindi mbalimbali. Kama wewe ni mpenzi wa masuala ya kijeshi, silaha na teknolojia ya kivita, basi usikose kufuatilia episodes hizi. Zitakuwa zinapatikana hapa Theekempowerment TV kila mara zinaporuka. Jiunge nasi na ugundue undani wa nguvu za kijeshi na teknolojia za kisasa. Katika episodi hii mpya, episodi ya kwanza ya Weapons Unveiled, tutaangazia kwa undani kuhusu ndege hii ya kivita, ndege hatari zaidi ya aina ya F-35 Lightning II. Haya ni maelezo ya kina kuhusu F-35 Lightning II, ndege ya kivita ya kisasa ya Marekani. F-35 Lightning II ni ndege ya kivita ya kizazi cha tano, fifth generation, iliyotengenezwa na kampuni ya Lockheed Martin ya Marekani. Ni moja ya ndege za kivita maarufu na za hali ya juu zaidi duniani, ikiwa na uwezo wa kutekeleza operesheni mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vita vya angani, kushambulia malengo ya ardhi na kukusanya taarifa za kijasusi. Kuna aina tatu za F-35. Moja, F-35A. Hii ni toleo la kawaida la ndege ya kivita iliyotengenezwa kwa ajili ya jeshi la anga la Marekani. Ina uwezo wa kuruka na kutua kwenye ardhi ya kawaida. Mbili, F-35B. Hii ni toleo la meli na vituo vya ndege vyenye njia fupi za kuruka na kutua wima. Hutumiwa zaidi na jeshi la majini la Marekani na jeshi la anga la Uingereza. Na tatu, F-35C. Toleo la mwisho lililobuniwa kwa ajili ya kuruka kutoka kwenye meli za kubebea ndege za kivita za Marekani, aircraft carriers, na lina mabawa mapana zaidi kwa utulivu wa hali ya juu wakati wa kuruka na kutua. Teknolojia ya kisasa iliyotumika katika ujenzi na kuunda kwa ndege ya F-35 Lightning II. Moja, Stealth technology. F-35 ina uwezo wa kujificha, yani stealth, na hivyo kuwa vigumu kugunduliwa na mifumo ya rada ya adui. Hii ni moja ya sifa muhimu ya ndege za kizazi cha tano, yani fifth generation, ikiwa na muonekano mdogo sana kwenye rada. Mbili, sensor fusion. Ina uwezo wa kukusanya data kutoka kwa vyanzo mbalimbali kama rada, satellite na ndege nyingine, kisha kuiunganisha na kutoa picha kamili ya eneo la vita kwa rubani na vikosi vya ardhini. Tatu, advanced avionics. F-35 ina mfumo wa kisasa wa avionic, yani vyombo vya urubani ambao hutoa taarifa nyingi kwa rubani na kuendesha ndege kwa urahisi zaidi katika hali ngumu za kivita. Helm ya rubani pia inatoa picha ya mazingira yote ya nje ya ndege bila rubani kuangalia nje moja kwa moja. Nne, silaha za kivita. F-35 inaweza kubeba aina mbalimbali za silaha ikiwa ni pamoja na makombora ya air to air, air to surface, mabomu na silaha za kielektroniki na kukandamiza mifumo ya adui. Ina sehemu za ndani za kuhifadhi silaha ili kuepuka kugundulika na rada, yani stealth, lakini pia inaweza kuongeza silaha za nje inapohitajika. Gharama ya F-35. F-35 ni ndege ghali zaidi sana duniani. Bei ya kila ndege inategemea na toleo lake. F-35A inagharimu takriban dola milioni 80 kwa kila ndege. F-35B ni ghali zaidi ikiwa na gharama ya takriban dola milioni 115 kwa kila ndege, na F-35C inagharimu takriban dola milioni 108 kwa kila ndege. Hii ni gharama ya msingi bila kuzingatia gharama za mafunzo, vifaa vya uendeshaji na matengenezo. Uwezo wa kivita wa ndege za F-35. Moja, kasi au speed. F-35 inaweza kufikia kasi au speed ya takriban kilomita 2000 kwa lisaa ambayo ni kasi ya juu kwa ndege za kivita. Mbili, muda wa usafiri. Inaweza kusafiri umbali wa hadi kilomita 2200 bila kuongeza mafuta. Na tatu, silaha. Inaweza kubeba silaha za ndani zenye uzito wa hadi kilo 1360 na silaha za nje zenye uzito wa zaidi ya hadi kilo 8160. Nchi zinazomiliki F-35. F-35 ni ndege ya kimataifa ambayo imetumika na nchi nyingi zikiwemo: moja, Marekani.
Jeshi la anga la Marekani na la majini wote wanatumia F-35 nchini Marekani. Mbili, Uingereza, jeshi la anga la kifalme ambalo linatumia toleo la F-35B. Tatu, nchi ya Israel. Israel ni mshirika muhimu wa Marekani na inaendesha F-35-1 Adir, toleo la F-35A lililorekebishwa kwa mahitaji ya Israel. Na nne, Australia, Italia, Japan, Korea Kusini, Norway na Uholanzi pia wanamiliki ndege hii. Mikakati na matumizi ya F-35. F-35 hutumika kwa shughuli mbalimbali ikiwemo moja, vita vya angani. Uwezo wake wa stealth unairuhusu kushambulia ndege za adui bila kugunduliwa. Mbili, kushambulia malengo ya ardhi. Inaweza kushambulia kwa usahihi malengo ya ardhini pamoja na vituo vya kijeshi, vifaru na magari ya kivita. Tatu, upelelezi na ujasusi. F-35 inafaa sana kwa operesheni za kukusanya taarifa bila kugundulika. Changamoto za ndege za kivita za F-35. Moja, gharama za matengenezo. Mbali na gharama ya ununuzi ambayo ni ghali, matengenezo ya ndege za F-35 ni ghali zaidi na inahitaji vifaa maalum na wataalamu waliofunzwa. Mbili, changamoto za programu. Programu ya F-35 imekuwa ikikumbwa na changamoto kadhaa za kiufundi, ingawa nyingi zimepatiwa suluhisho. F-35 Lightning II ni mojawapo ya ndege za kivita za hali ya juu zaidi duniani ikiwa na uwezo wa hali ya juu wa stealth, silaha na teknolojia ya kisasa. Ingawa ni ghali, inatoa faida kubwa katika vita vya kisasa na ushawishi wa kijeshi wa kimataifa. Je, ungependa tuendelee na silaha nyingine au kuchambua zaidi kipengele fulani cha F-35? Dondosha maoni yako kwenye comment section.